Sawa, ukizungumzia hip hop Jay Moe sidhani kama unaweza ukamwacha pembeni kabisa, kwa sababu huyu hapa ni father wa hip hop Tanzania. That's why tupo naye kwenye exclusive interview hapa ndani ya Kiswahili TV, na leo tumepata time ya kupiga naye story hapa hapa A-Town Arusha. Of course sisi pia tunapatikana hapa hapa A-Town, si ndio? So tupige naye story kidogo kuhusiana na harakati zake za muziki, lakini pia tutabezi sana kwenye muziki ambao pia tumemkuta hapa hapa ana enjoy ile hip hop ambao pia yeye ndo category au genre ambao yupo kule, anahakikisha wote wana hip hop Tanzania wanaendelea kuenjoy muziki mzuri. Mzee mkubwa, mambo ni aje?
Shwari shwari, ni aje?
Harakati zinaendaje?
Mungu anasaidia.
I say cha kwanza before hata kuendelea kitu chochote, wewe ni father, mimi naweza nikaita hivyo, lakini always unaendelea kuonekana kama kijana. Siri ya hicho kitu ni kipi?
Hakuna siri, hakuna binadamu anafanya ili aonekane kijana, kwa ni mipango ya Mungu tu, na wewe namna gani you take care of yourself basi.
Okay.
Yeah, kama mimi imesababisha hivyo kwa sababu watu wameshazoea image ya Jay Moe yuko namna hii, kwa hiyo haitakuwa tena biashara kama wataona yuko namna nyingine tena. Yeah.
Sawa, Jay Moe ni mtu fulani hivi waga anakaa low kwa miaka fulani hivi, afu akija kuamka na madude yake tunaelewa, yani mtaa lazima uzizime kwa magoma yake. Unadhani ni ile labda shavu ambayo pia umeijenga au ile icon umeijenga tangu back in the days mpaka sasa hivi?
Kipaji tu so far, sidhani kama kuna kitu chochote nafanya au kama nafanya makusudi labda kukaa muda mrefu, no. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani ni kipaji, kama anaweza kufanya mimi, anaweza kufanya anybody else ambaye ana kipaji na yuko makini kwenye anachofanya na anatambua washabiki wake wanahitaji nini, vitu kama hivyo, kwa sababu wewe kama unafanya biashara lazima uangalie yule unayemfanyia biashara anahitaji kitu gani na kwa wakati gani.
Okay, mchekeshaji Idris Sultan back in the days ashikuwa anavaa suti sana, mokasini fulani hivi za kutosha, baadaye akaja na brand yake ya kuuza moka fulani hivi suti za kutosha. Wewe pia hapa juzi kati umeachia ngoma yako na Country Wizzy, suti na mokasini. Pia watu wakategemea labda bwana kuna brand ya J to the Mo anaenda kuiachia labda ya kuuza suti hivi kwa wakubwa kama yeye alivyo, labda moka fulani hivi za kwenda. Je, hiyo ni brand kweli ambayo inatoka kwa Jay Moe, itakuja hivi karibuni tuitegemee, au ni kipi ambacho kinakuja?
Mimi nadhani leo tuongelee zaidi kuhusu show ya Chindo kuliko Jay Moe. Yes, kwa sababu
Hilo swali ameturuka Jay Moe, lakini okay, speaking of show ya leo, of course, si ndio? Ni Samabashi na always huwa inaandaliwa na umbwa mwenyewe Chindoman mara moja kwa mwaka kuhakikisha ile familia ya watengwa inakutana sehemu moja na kufanya saifa kama hizo ambazo zinaendelea mpaka hapo sasa hivi. Speaking of Chindoman, kwa upande wako wewe mwenyewe ukipewa time ya kumuelezea Chindoman, najua umekaa naye kidogo, ni mtu gani?
ni kijana poa, mtu poa kabisa. Anajitambua, anajua anachokitaka. Umenelewa bwana, namfahamu mimi Chindo, mimi ni katika mabrother zake yeye JCB, mimi ni katika watu ambao walikuwa ni marafiki wao wa kwanza kwanza sana kutokea Dar es Salaam. Kwa hiyo namfahamu kuanzia hatua zake za kwanza kwenye mziki mpaka leo kumuona ana mafanikio haya, ni kitu ambacho mimi kinanifurahisha. Mafanikio yake ni mafanikio yangu. Leo ana mangoma na kina The Game, ana mangoma na kina Snoop, anavo, kwa hiyo ni kitu kikubwa. Yuko Bongo pia yuko Unyamwezini, umeelewa, na wabongo kibao wanapenda mambo ya Kinyamwezi, kwa hiyo anawa inspire namna hiyo. Hao wengine hawa machalii pia sijui kina Game Boy kina nani, nao wataamini kwenye hiyo, wataamini kwamba na wao wanaweza siku moja wakawa na hiyo nafasi ya kuweza kuwa Bongo na kuwa overseas pia. Ni kitu ambacho tunakihitaji kwenye game yetu, kwa sababu mziki wetu lazima tuuvushe. Kwa namna nyingine ya kuweza kuuvusha ni kuwa na watu wa design ya Chindo ambao wanaishigi Marekani, kwa sababu hao wa Nigeria sijui wa South Africa tunawaona kama leo wameiti Marekani, lakini wameishigi huko sehemu sometime kabla hawajaanza kufanya mziki au kabla hawajahiti. Kwa hiyo tukiwa na kina Chindo 10 Maanake tutajikuta tuna Watanzania 10 wako Marekani, alafu wamepiga ngoma huyu na Busta Rhymes, yule na Dr. Dre, huyu na Snoop, huyu na Kendrick Lamar, huyu tumeenda.
Tumeenda.
Kwa hiyo ni kitu poa, Chindo anachofanya ni kitu poa sana, na kuanzia enzi zile alikuwa ni rapper, lakini pia alikuwa yupo kwenye production, alikuwa producer pia. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hiyo energy ambayo anaiweka kwenye hizo namna mbili sio kitu kidogo. Leo ana hiyo African music ambao wanafanya streaming na kuweza kupush hizo digital sales za mziki wetu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, unaweza ukaona kabisa anajaribu kwenye namna tofauti ili mradi ku give back kwenye hiyo game na kuweza ku give back kwenye mtaa anaotokea ambao ni Kijenge Juu.
Okay. Sawa, tumalizie malizie kwa sababu wewe pia bado una mbanga zako zingine ambazo zinaendelea hapa. Natamani kufahamu wewe pia umekaa muda mrefu sana na Chindoman. Nadhani kuna some issues ambazo mmekuwa mkidiscuss na mkiongea kushauriana hapa na pale. Ni kipi ambacho unajivunia sana? Kuna siku umekaa ukamshauri Chindoman akakifanyia kazi, alafu ukaona kuna step fulani hivi ameivuka.
Inawezekana sijawahi kumshauri kitu chochote ambacho labda leo nakiona amekifanyia kazi. Sio kwamba labda nilipata nafasi ya kumshauri kitu alafu akakiignore, no. Lakini mtu anaweza kukuinspire kwenye so many ways. Mimi niko zaidi kwenye mambo ya real estate, masuala ya mijengo na vitu kama hivyo, umeelewa bwana? Kwa hiyo kumuona Chindo nakuja kama Chuga na yeye naambiwa anayo mambo, ana mijengo yake hapa Chuga, umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi mwenye gorofa Dar es Salaam nikiona kuna mtu naye ana gorofa Chuga, maanake naona tuko kwenye mtazamo mmoja na huu ni mshikaji wangu, umeelewa?
Tuko crew moja. Tunaongea naye lugha moja.
Ongea naye lugha moja. Kwa hiyo kuna namna hiyo na hiyo yote tunajaribu sisi kutoa inspiration kwamba kupitia mziki we can be more. Tunaweza tukawa wawekezaji, tunaweza tukawa watu ambao unaita huyu tajiri mtaa huu, lakini miaka 20 iliyopita huyu mchizi alikuwa yuko zake mtaani. Umeelewa bwana? Hakujua hata kama siku moja kupitia kipaji chake anaweza akamiliki nyumba, anaweza akawa anaishi Marekani, anaweza akaweza kutravel the world kupitia kipaji chake tu. Ni kitu ambacho hatukuamini zamani tulivyokuwa wadogo. Sometime unatafuta passport ya mchongo ili usafiri, lakini leo unajikuta hiyo passport imekufuata wewe na hizo visa zinakufuata wewe bila hata kuziomba.
Fuata wenyewe. Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo anani-inspire kwenye namna hiyo kuona kwamba afanyi muziki peke yake, anafanya muziki na anafanya uwekezaji kwenye engo nyingine nje ya muziki.
Okay. Sawa, tumalizie kabisa kwa upande wako pia, kwa sababu bado kuna mashabiki nyuma yako ambao pia wanatamani kuona vingi kutoka kwa J to the Mo. Yapi matarajio yao kwa, yani, I mean matarajio yako kwao, kitu gani ambacho kinakuja huko mbeleni kwa ajili yao hao?
Mimi nimekuja kuchukua game yangu.
Umekuja kukusanya kijiji chako.
Game yangu nishaichukua, wenyewe mmeona.
Hakika.
Game yangu nishaichukua, watu walikuwa hawajui Jay Moe anavaa masuti anapendeza namna ile. Ghafla wanaanza kusema da bwana mzee usivae majinsi. Yaani sasa hivi kuna watu watakuwa wananiambia mzee ilibidi uje kwenye hiyo show umepiga suit. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tumekuja na hiyo namna nyingine ambayo tunadhani ni kitu poa na something new kuweza kuona rappers wanabadilika na wanakuwa na hiyo mionekano ambayo iko corporate. Jay Moe nimeweza kuinspire watu wengi. In my mind nahisi nimeinspire watu wengi in a short time since nimeanza kufanya hivyo. Jabil Saleh tunaona anakula masuti nini, tumeona video ya weusi wanakula masuti, tumeona sijui Lunya anakula suti, tumeona Darasa na Mario, tumeona Kontawa na Bill Nenga, watu wanakula shati, wanakula tai.
Suti ya kutosha. Suti ya kutosha.
Kwa hiyo ni kitu poa, kwa sababu kama watu walikuwa wanaona rap ni uni, kwenye hii namna ambayo tunajaribu kuishape hiyo picha inaweza ikazaa matunda mengi zaidi, na sio mengi kwa kusubiria, no. Hayo matunda tumeanza kuyaona kama sasa hivi, kwa sababu hata mimi kilichonileta Arusha nilikuwa Babati ambapo nilienda kusaini mkataba wa kuwa balozi wa Tanzanite Vodka. Kwa hiyo tunaweza kukaona kabisa kwamba tukijaribu kuwa corporate, hawa watu wa corporate pia watatufata na faida kubwa itapatikana.
So mambo yote lazima ya kufuata endapo ukistiki sehemu fulani hivi ukatulia kidogo. Huyu hapa ni our brother from another mother, J2 the Mo Mokasin, naweza nikamuita hivyo. So tumeget busy kidogo kupata mawili matatu, and I know kuna kitu umekiokota hapa, si ndio? Thanks for your time bro. Yeah, sawa. Hii hapa ni kabisa. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka A Town, Geneva of Africa.